Sasa ukilia Ruto, hata tunaomba Raila usitoke nje. Usitoke nje. Kwa sababu ile wakati wali Thank you, Mr. Speaker. Mimi kwa majina naitwa Mukabana.
Songa hapa hivi.
Naitwa Mukabana na nimekasirishwa sana na nchi yetu ya Kenya kama kijana. Inaniuma sana kama bottom up imekuwa ni story ya jaba. Mimi nilikuwa nadhani bottom up ni mtu wa chini, kumbe ni kukula, mpaka hata watu wengine wameanza kutema jaba. Jambo la pili, nataka kuambia Deputy President na President mwenyewe, leadership is about integrity. Leadership is about merit. Leadership si kutenga na kutengua. Sisi kama vijana tulikuwa upande wa Raila tukijua ya kwamba Raila ako na mission na sisi. Tulikuwa tunajua ya kwamba mahali tunaelekea is better kupatia mzee boma kuliko kupatia kijana kungojee boma. Hii ndio tunaona saa hii. Nimesikia mandugu zangu wengine wakisema Central, Central. Saa hii hakuna unga ya Central. Saa hii hakuna jaba ya Central. Bei ni the same. Sasa ukilia Ruto, hata tunaomba Raila usitoke nje. Usitoke nje. Kwa sababu ile wakati walisema wamechaguliwa na kanisa. Sasa Mungu ndio wameanza kushika. Wameshika mpaka Yesu. Wanataka tuende wapi? Kama wanashika Yesu, si amebaki malaika? Sisi wenye tuko chini, ati Yesu Mungu. Hii serikali ni ya Mungu. Saa hii mnaambiwa ya kwamba kuna nyumba wanataka kutujengea. Mimi shosho yangu ako na 110 years. Akijengewa nyumba hapa shamba yetu inabaki na nani? Wamjengee nyumba. Unajua tumechoka na ujinga bwana. Kenya kama inawezekana, because power belong to the people. Power belong to the people. Mtu asiwahi kuwadanganya ya kwamba power belong to those politicians. Politicians nyinyi ni wadozi wao. Tukitoka nje kama Wakenya, ikuwe kama Burkina Faso. President atokee kwa bedroom aende akule jaba huko kwao. Sisi si wajinga. Na mimi nataka niwaambie, hii ni bunge la wananchi na tuko kwa sheria. Tuko na freedom of expression. Ile kitu una feel unafaa kusema. Sisi kama vijana tuliambiwa ya kwamba kazi iko tutapewa. Saa hii kazi ya mjengo ni kufanya accountant niende kwa mjengo. Ati manyumba ziko pale sijui wapi, sijui wapi. Mimi nibebe tools niende nifanye mjengo. Na niko na degree na niko na qualifications zangu. Unajua President William Ruto kama Sugoi watu wanafanya mjengo hapa ni Nairobi. Watu wanatumia kalamu na watu wanatumia akili kukula. Na mtu mzee mwingine alisema, huyu mimi ni mjukuu wako mzee. Nataka niseme sisi kama vijana ndio majority kwa hii Kenya. Nataka niambie mzee. Sawa. Mimi